Utakaofanyika hapo kesho, ambapo kwenye tamasha hili la Haya ni maandalizi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki unaotegemewa kufanyika hiyo kesho, ambapo kwenye tamasha kubwa la Simba Day, tamasha kubwa la kihistoria, tamasha miongoni mwa matamasha makubwa sana ya kimichezo barani Afrika, ambapo kwenye mchezo huo wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani kuwakabili timu ya Gor Mahia kutokea huko nchini Kenya. Wachezaji takriban wote wa wekundu wa Msimbazi Simba wapo hapa, isipokuwa wale tu ambao wamehusishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho hii leo wanakipiga huko visiwani Zanzibar na timu ya taifa ya Niger. Huu ni mchezo ambao utaenda kutoa taswira ya nini kinaenda kufanyika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 2025 2026 ambayo utaenda kuanza tarehe 18 mwezi huu mwaka 2025. Hao ni wachezaji wa Simba wakiwa pamoja na mwalimu wao Fadlu Rahman Davids. Anaonekana Jonathan Sowah, lakini pia anaonekana
Duara mzunguko fanya dua ibada kabla ya kuanza. Hii ni ishara kwamba Simba ameamua kweli bingwa alikuwa anamkabidhi ndoto na matarajio. Baada ya hapo nasema kudura hapo sasa ni baadhi kwa benchi la ufundi, kocha kijana Pep Guardiola mwembamba kwa imeamua kuwapeleka Simba ya ahadi kosa hao
Kwenye nini?
Chaka striker amerejea Jonathan Sowah. Chaka striker kama Mukwala ameongezewa pia mchezaji pia ameongezwa buti au kante lakini pia ameongezewa kitasa huyo Hussein pia sasa hapo umeona timu ya taifa
Nini?
ya kwa mbali kuna uzuri kabisa na ni magoli unaona namna ambavyo kipa wa klabu ya Simba tumeona kocha wa walinzi wa Yuko hapa kuhakikisha kwamba anakwenda kupambania nembo ya hapo kesho katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Tumezoea kuona ama.